Amen. Bwana asifiwe. Karibu sana katika session yetu ya siku ya leo. Nina furaha kubwa sana kuwepo tena nawe mahali hapa siku ya leo. Kabla ya yote, basi tuende mbele za Mungu kwa ajili ya maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru Bwana kwa ajili ya neema ambayo umenipa tena kuwa mbele za watoto wako Bwana na kusema nawe e Mungu kwa habari ya siri za ufalme e Bwana. Ninaomba Roho Mtakatifu unitumie vile upendavyo. Ninaomba kila anayetazama Bwana, ulinzi wako naenda kinyume na kila roho zote za kutangatanga, roho zote za kuhangaika hazina mamlaka. Bwana, neno lako hili likapandwe katika udongo ulio mzuri na kuzaa matunda yaliyo mema katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Asante sana kwa ambaye unafuatilia platform hii. Mungu akubariki sana. Kwa wewe ambaye ni mara ya kwanza hapa, ni Neno la Maarifa. Yes, Neno la Maarifa. Tunakutana kupeana maarifa ya hapa na pale kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu, lakini pia kwa ajili ya kujiimarisha kiroho. Amen. Kama ilivyo ada, namshukuru Mungu kwa ajili ya kila kitu ambacho anafanya kwenye maisha yangu, kwa ajili ya uzima na kila kitu ambacho anaendelea kutenda kwenye maisha yangu, na kila sababu za kumshukuru Mungu. Shukrani zote zimwendee yeye kwa yote ambayo anaotenda. Sifa na utukufu zimrudie yeye katika jina la Yesu Kristo. Lakini pia ninapenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya mume wangu mpenzi Obedi Katunzi. Mungu akubariki sana. Akubariki sana kwa vile ambavyo unaendelea kunitia moyo, kwa vile ambavyo unaendelea kunisupport katika huduma hii na kazi hii ambayo ninaifanya. Mungu akubariki sana. Lakini pia ninakushukuru sana wewe ambaye unatoa bando lako, unatoa muda wako kufuatilia mafundisho haya. Mungu akubariki sana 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 sana. Sina cha kukulipa, Mungu mwenyewe akulipe. Wewe ambaye una share, nimeona mna share kweli kweli. Mungu awabariki sana. Asanteni sana. Asante wewe ambaye unatoa muda wako kuniombea. Mungu akubariki. Asante sana wewe ambaye una support kwa namna moja ama nyingine. Mungu akubariki sana kwa vile ambavyo mnafanya. Asanteni nyote. Lakini pia ninashukuru watu wa media ambao wanaweza unisaidia katika matangazo na vitu kama hivyo. Mungu awabariki sana kwa kujitoa kwenu. I really appreciate. Sina kile naweza kuwalipa, bali Mungu wa mbinguni atawalipa. Leo tunaendelea na sehemu ya pili. Yes, tunaendelea na sehemu ya pili ya video ambayo tulifanya hapo nyuma, jinsi ambavyo maagent wanakamata walokole. Walokole wengi wanakamatwa sana kutokana na mistake ambazo wanakuwa wanazifanya. Shetani anajua kabisa kwamba wewe umeokoka, unampenda Mungu, hawezi kukukamata baa. Hawezi, kwa sababu najua wale watu wanaoenda baa ni sehemu ambao huwa wanapeleka sana siri zao. Yaani mtu akishakunywa pombe hapo kila kitu anaweza akakiacha wazi, kwa sababu ufahamu wake tayari umeshaingiliwa na kitu kingine. Kwa hiyo anajua wewe hawezi kukamata baa ili apate taarifa zako. Anajua hawezi kukukamata guest house au whatever apate taarifa zako. Sehemu ambayo anajua atakukamata ni kanisani. Sehemu ambayo anajua atakukamata ni kwenye maeneo ya ibada. Kwa hiyo kuna vitu vya muhimu sana ambavyo inabidi ufanyie kazi. Tafadhali usione kama ni video tu ya kawaida hii. Hii ni video ambayo imelenga kukutoa sehemu fulani ambako ulikuwa umeshikiliwa. Kuna namna fulani ambavyo umeshikiliwa kwenye maisha yako na vitu vidogo vidogo. Shetani yeye siri zake ama vitu vyake anaviweka kwa usiri sana. Lakini sisi wa Kristo tunakuwa warahisi sana kusema mambo yetu. Kwa hiyo nitakuelezea, nitaenda kiundani tena leo kidogo. Nitaingia ndani zaidi. Nitaingia ndani zaidi kukuelezea kuhusiana na swala hili ambalo tunaendelea nalo. Na ni makosa ambayo watu wengi wamekuwa wakiyafanya wakiwa wameokoka, na shetani ametake advantage. Lazima tuwe na maarifa. Lazima tuwe na siri za ufalme. Lazima tujuzane kile ambacho tunapaswa kujua. Kwa mfano mimi na kitu nakijua, alafu nikakaa nacho kimya, nitadaiwa. Lazima nikiwa na siri najua, na share na wewe ili na wewe uweze ikusaidie uifanyie kazi. Sasa leo tunakwenda katika kundi lingine moja ambalo tutalizungumzia hapa. Kwamba nimesema hivi, Adui siku zote anakutafutia kanisani. Sasa hivi shetani ametuma maajenti wengi sana kwenye makanisa. Sasa kama huna macho ya kiroho, unaenda kuharibikia kanisani, unaenda kuharibikia kwenye vitu vya kanisani. Watu wengi mnafuatilia, kuna watu sasa hivi wameharibikiwa kwa sababu ya wahubiri wa mtandaoni. Kuna maajenti wa giza ambao wametumwa, wameweka mahubiri yao kwenye mitandao. Wana wafuasi wengi sana kwenye mtandao, na kupitia hiyo wanapata nafasi ya kuchukua siri zao nyingi sana na kuwaibia vitu kwenye maisha yao. Sasa siri hii tafadhali, nikasema lazima niweze kushare nawe, na ninaamini itakusaidia sana katika maisha yako. Sasa kwa nini shetani anakuja kanisani? Katika Biblia tunaambiwa kwamba shetani alienda, Bwana alikuwa anamuuliza uko wapi? Shetani, tukisoma katika kitabu kile cha Ayubu hapa, tusome katika kitabu cha Ayubu pale tunaona Mungu anamuuliza shetani, ulikuwa wapi? Anamwambia nilikuwa katika kuzunguka zunguka huku na huko. Ngoja nitafute huo mstari hapa, nilikuwa sijauandaa, lakini naingia kwenye kipindi hapa ninakutana na huo mstari Ayubu, kitabu kile cha Ayubu. Soma Ayubu mlango wa kwanza. Tuingie katika kitabu cha Ayubu mlango wa kwanza, kwanza katika ule mstari wa 6. Anasema ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana. My God. Nisikize kwa makini sana, hii ni topic ama ni siri muhimu sana ambayo ukiichukulia kwa umakini, ukiitake serious, kuna mahali Bwana atakupeleka. Kuna vitu vyako vingi viliibiwa, viliharibika, havitaharibika tena. Ayubu mlango wa kwanza na mstari wa 6 anasema ilikuwa siku moja ambayo wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana, shetani naye akaenda kati yao. My God, my God, my God. Mstari wa 7 anasema Bwana akamuuliza shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo shetani akajibu Bwana na kusema, akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na humo. Kisha Bwana akamuuliza shetani, je, umemwangalia mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Ndipo shetani akamjibu Bwana kusema, je, huyo Ayubu yuamcha Bwana bure? Sasa pointi yangu sana iko hapa juu kwamba shetani, wakati watu wameenda mbele za Mungu, wamejihudhurisha katika nyumba ya Bwana, shetani naye akaenda kati yao. Kwa hii haijaanza leo, haijaanza jana. Shetani huwa katika mahudhurio ya makusanyiko ya ibada, katika sehemu ambayo unatakiwa makini sana, makini sana ni katika maeneo ya makutaniko ya ibada, kwa sababu shetani naye yuko pale, maajenti wake nao wako pale, wanapeleleza wapate kujua siri, wapate kuangalia namna ambavyo wanaweza kukushika. Sasa nimesema shetani hakufati baa, anajua uendi, akufati guest, anajua uendi, anakufata kanisani pale pale. Ana maajenti wake ambao wana uwezo wa kuvua nguvu za giza. Yaani kuna mashetani, kuna wachawi wenye uwezo wa kuvua. Anavua ule uchawi wake akiwa nje pale kanisani. Akiingia kanisani, hata mchungaji uombe vipi, hawezi kumanifest kama ni mchawi na hamwezi kumtambua. Kwa nini? Ameuvua uchawi wake nje. Kuna uchawi wa kuvua na kuvaa. Kwa anafika katika eneo la kanisa, kabla hajaingia kanisani, anavua ule uchawi wake. Kwa inakuwa hata ni ngumu kumfahamu. Hata mchungaji aombe, hata nguvu za Mungu ziwe kiasi gani pale, hamuwezi kumfahamu, hawezi kumanifest. Sasa Wakristo wamekamatwa sana kwenye hilo eneo. Kuna watu wako katika destruction kubwa. Kwa nini? Ni kwa sababu ya katika maeneo walipokwenda kuabudu, shetani akaingia pale. Sasa wanaingia kwa njia gani? Nataka nikuelekeze njia kadhaa ambazo hawa mashetani wanafanya. Cha kwanza, kwa sababu yeye akiingia kanisani ana uwezo wa kuvua uchawi wake nje, akaingia ndani, hawezi kujulikana pale.
Yaani unaweza ukaona hata ni mtu anaomba, yaani ukamwona wa kiroho sana, kumbe anafanya maigizo, ameuvua uchawi wake kule nje. Hata muombeje hapa ndani, bila Roho wa Mungu kuwafunulia hamtaweza kumjua. Anauvua uchawi wake nje, anaingia ndani, anajidai ni mwombaji, anaomba kwa maigizo, anaomba kama vile unaweza ukasema kweli mi nimekutana nao watu kama hao. Nimekutana nao sababu tumekuwa katika huduma, tumekutana na watu wa kila aina. Sasa anaingia kanisani, anaabudu, anapotoka nje, kuwa makini sana. Point number 1, kuwa makini sana unapoenda katika eneo la ibada, mtu unayeongozana naye ukitoka ibadani. Wale wanatumwa, wanasema sasa ingia pale kanisani. Ukitoka kanisani, muda watu wanaondoka, hakikisha unasimama nje, wanakuwa wamesha target kwamba ajenti huyu ataondoka na huyu, ataondoka na huyu, ataondoka na huyu. Kwa unapotoka naye kurudi nyumbani, unaona kama ni mshirika mwenzako, unaona kama ni mtu mzuri ambaye pengine anatamani uendelee kuwepo pale kanisani. Karibu sana mgeni, karibu sana kanisani kwetu. Hapa tuna injili ya utakatifu, hapa tuna moja, hapa tuna mbili, hapa tuna tatu. Kumbe katika kuongea ukikosea tu, ukikosea akapata mwanya wa kupita, ameshakupata. Ndio maana makanisa mengi sana watu wanakuja kanisani hawarudi. Hawarudi. Nimekuwa nikiombea hichi kitu na Bwana akanifunulia na kunionyesha jinsi maajenti wa giza wanavyoingia ibadani, wanaacha uchawi wao nje. Akitoka baada ya ibada anauvaa ule uchawi wake tena, anaanza kuongozana na watu. Unaongozana na mtu ni kama vile ni mtu mwema, ni kama vile ni mtu mzuri, kumbe umeongozana na agent ambaye ametumwa akuondoe katika kweli, amekutumwa akuondoe kanisani. Anaanza kukuingizia mambo taratibu taratibu, mara tayari ameshachukua namba ya simu, mara wengine wanaweza kuchukua namba ya simu, wana uwezo mwingine mkubwa wa kuweza kukumanipulate katika ulimwengu wa roho, akaweza kuchukua kila kitu kwenye maisha yako. Unajikuta mtu baada ya kutoka kanisani hajarudi tena ibadani, ameondolea ile kiu ya ibada. Na shetani anajua usipoenda kanisani ndio sehemu rahisi sana, kwa sababu wewe haujihudhurishi mbele za Bwana, ni rahisi sana yeye kuattack maisha yako. Be very careful. Kuwa makini sana na watu unaoongozana nao. Mimi nimekuwa na kitu hichi Roho Mtakatifu amenifundisha muda mrefu sana. Nilikuwa nikienda kanisani, ninaenda kanisani, nimetoka naingia kwenye gari yangu, ninaondoka, sina story na mtu. Sina story na mtu. Nakumbuka hata mume wangu kuna kipindi marafiki zangu wakamuuliza, hivi wewe umewezaje kuongea na yule dada? Maana uwaga akiingia kanisani, akiondoka hana story na mtu, hana mtu wa kuzungumza naye, yeye ameondoka. Umepataje ujasiri na umewezaje kwenda kuongea naye? Kwa nini? Kwa sababu mimi nilikuwa sina huo utaratibu. Ninapoenda kujihudhurisha mbele za Bwana kwenye ile kanisa ambalo nilikuwa nasali, nilikuwa na rafiki yangu ambaye tunaishi naye. Yule tu ndo labda nitamsubiri tuondoke, ama mimi nitaondoka nitamwacha. Pengine yeye anakuwa na ratiba zake nyingine, lakini hakuna namna ambayo utaweza kufanikiwa kama kila mtu utajihudhurisha naye. Kanisani kuna watu wema wazuri, lakini kuna watu wa shetani, kuna maagent wamekuja ili kuhakikisha unapoondoka wanakuomba lift. Wakati tumeanza huduma Bunju, kuna watu walikuja kwa wakija ukiondoka wanawapa lift. Kuna watu ambao kabisa wanajua, inajulikana wamekuja kwa ajili ya distraction. Mpaka mmoja akana niambia, bwana, wakati tulikuwa tunatoka kanisani ninampa lifti mama fulani, anaanza kuniambia maneno moja, maneno mbili, maneno tatu. Ni maagent wa giza waliotumwa ili kuhakikisha haurudi kanisani. Wanataka ukae mbali na Mungu ili wakupige kirahisi. Wanataka wakudadavue. Wakati unashuka nao chini unaanza kuwaelezea, bwana, mimi nimetoka kanisa hili, nimetoka hapa. Unaanza kuwapa siri zako taratibu, unaanza kutengeneza connection nao. Hiyo connection inawapa access ya kuchukua siri zako. Unawapa mlango, na saa nyingine unaweza usiwaambie pale, lakini ukawapa mlango wakaweza kuingia kwenye maisha yako na kuanza kuchukua details wao wenyewe. Kwa nini? Kwa sababu wewe tayari umewapa access. So leo ni kuonye, kuwa makini sana unapoenda katika nyumba za ibada. Kuwa makini watu unaongozana nao, watu unaowapa lift. Sisemi usiwape watu lift, lakini kuwa makini sana.
Kuna watu ambao unaweza ukawapa lifti wakaingia kwenye maisha yako, ni maajenti wa giza, wakakusababishia hasara kubwa ya roho yako na ya mwili wako. Mungu akubariki sana ukilifanyia hilo kazi. Kuwa makini sana. Nimesema sio wote utaongoza nao ni maajenti, lakini sasa kuna maajenti humo. Unakuta kanisani umefika watu 100, kuna maajenti 60, washirika wa kweli ni 40. Wanahakikisha wamekuja kwa ajili ya kuchukua watu, kuwa distract. Wanasimama nje kuwavunja moyo, wanasimama nje. Sasa unapopata nafasi ya kuingia kwao, wanaingia, wanapata taarifa. Ukiwapa mlango, wanaingia kwenye maisha yako, wanachukua taarifa wenyewe. Kuna mtu mwingine anasema mimi taarifa zangu sijatoa mtu, lakini ulipotoa access kwa wale watu, wameweza kuingia katika moyo wako na kuchukua taarifa. Nataka tuende kwa haraka hapo zaidi. Wengine wanakuja kwa staili ya kuwa ni waombaji. My God, my God, my God. Kanisani maagent hao wanajivika. Nimekwambia mimi naongea out of experience. Nimekutana na watu wa design hii wengi sana. Anakuja kama vile ni muombaji, anakufuata anakuambia, mama, mimi nakuombea sana. Sasa anataka kudraw attention yako. Unasema huyu ananiombea, na wakati nakuombea, Roho wa Bwana aliniambia nikuombee, kuna nyoka anataka kukuataki. So wakati nakuombea na kemea yule nyoka, nikaona nguvu ya Mungu imefanya 1 2 3. Alafu na wewe kweli unaenda kesho yake unakutana na nyoka kweli. Kumbe ulipofungua moyo wako kumsikiliza, ukampa moyo wako, akakuingizia attack. Unashangaa umekutana kweli na nyoka, unasema aisee, yule kweli ni mtumishi wa Mungu, yule kweli ni mtumishi wa Mungu. My God, umekwisha. Unaanza kumwambia taarifa zako, unaanza kumwambia hili, kumwambia lile, tayari mtu anayekuombea, my dear friend, hataki kukwambia. Mimi Bwana alikuwa ananipa assignment. Mimi katika eneo ambalo Bwana amenihakikishia, ameniita, natakiwa nilifanyie eneo la maombi. Kwa kuna muda nilikuwa napewa list ya watu kuwaombea. Niko ninasoma, niko katika kidato cha 5, kidato cha 6, napewa list ya watu niwaombee. Siwajui, sijawahi kukutana nao in the physical. Kuna wengine ambao ninajua, nawajua, ninawaombea, lakini hata siku moja sijawahi kupewa go ahead ya kuwaambia kwamba mimi nilikuwa nakuombea. It's not in the Biblia, sio kitu cha kibibilia kwamba mtu akuombea aje akutangazia na kuombea. Hapana, hapana. Huyo kuwa naye makini sana. Kwani Biblia inasemaje? Haya si maneno yangu. Ukisoma katika kitabu kile cha Mathayo 6 mstari wa 5 na wa 8 anasemaje? Mathayo 6 mstari wa 5 na wa 8. Tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. My God, my God. Amin nawaambia wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Sasa wewe ambaye Mungu mwenyewe anasema ukisali kaa sirini, ni Mungu yupi anayekuambia kwamba unapomwambia mtu kamtangazie? Ni Mungu yupi? Kwa sababu utakapomtangazia thawabu yako umeshaipata. Unaondoka katika mstari huu, unaambiwa unaposali kaa sirini. Kwa nini yale ya sirini ambao Bwana amekuambia ukiomba ukae sirini, kwa nini uje utangaze kumwambia mtu mimi nakuombea? Mtu anayekuja kwa gia kukwambia mimi nakuombea, unaingia kanisani tu anakuambia mtumishi wa Mungu mimi nakuombea. Wakati nakuombea Bwana aliniambia moja, aliniambia mbili, aliniambia tatu. Kuwa makini sana. Wakati fulani Bwana alikuwa ananipa assignment ya kuombea watu na mikutano na watumishi wa Mungu. Na ninapofanya vile, yeye mwenyewe ananifinance. Unakuta ni sehemu ambayo anahitaji kusafiri. Kwa hiyo ananipatia fedha mwenyewe Mungu ya kusafiri. Naenda mpaka kule, naomba, namaliza. Sasa siku moja nikawa nashawishika kibinadamu. Nasema yule mchungaji ambaye nimetumwa nende nikaombee mkutano wake, ni mchungaji nafahamiana naye, na nikimuomba, na nilikuwa nina hela ya nauli ya kwenda, ya kurudi sina. Kwa hiyo nika nawaza sasa huyu ningemwambia nirahisishe, lakini kumbe nataka kumsaidia Mungu kitu ambacho Mungu hataki. Akaniambia hapana, nauli ya kwenda unayo, nenda na hiyo nauli, ukifika kule nitafanya mimi.
Kwa hiyo nikawa nashawishika kumwambia yule mchungaji, namwambia mchungaji, sasa mimi Bwana ameniambia nije niombee mkutano wako na ungeni support nauli, lakini Bwana akanikataza. Kwa hiyo nikafanya kama Bwana alivyoniambia. Kweli nilikuwa na nauli ya kwenda tu. Nilipofika kule nikamaliza mkutano, mchungaji yule hajui mimi Bwana ameniita kufanya nini. Niko sehemu nimefanya maombi, nikafanya maombi yangu ya mfungo siku zote za mkutano, na nikawa nahudhuria kwenye ule mkutano na uombea mkutano. Nilipomaliza mkutano, nimemaliza mkutano leo ninapata hela za kutosha za nauli za kunirudisha Dar es Salaam. Nilikuwa ninasoma chuo na ilikuwa ni muda wa likizo, kwa hiyo nilikuwa na 16,000 tu ambayo ilikuwa inaweza kunipeleka Moshi. Nikafika pale Moshi nikaombea mkutano, sijui nitakula lini, nitalala wapi. Mungu akaarrange kila kitu. Kwa nini? Kwa sababu yeye kanituma. Yeye ndo kanituma kufanya hiyo kazi na nimeenda kwa siri. Kama Biblia inavyosema kwamba funga mlango wako, usali mbele za baba yako, usitangaze. Maombi sio matangazo. Mtu anayekuja kwako anakuambia mimi ninakuombea, Bwana akanionyesha 1 2 3, eka kiulizo. Eka kiulizo, huyu mtu anataka adraw attention yako. Na mtu tayari akija kwako kukwambia mimi nakuombea, nimeona 1 2 3, utaanza kufunguka mambo yako ya siri, utaanza kumwambia mambo ya siri ambayo yatakucost. Nataka tukimbie na muda hapo haraka sana. Kwa kuwa makini sana, anayekuombea hata kupa taarifa. Kwa hiyo nilipofanya ule mkutano, nimemaliza kuombea mkutano, Bwana akanifungulia mlango. Napigiwa simu na watu ambao siwajui, wakanipa kazi. Baba yangu mzazi mwenyewe akanitafuta, akanipa hela nyingi ambayo hajawahi kunipa. Nikapata kazi, nikapata pesa nyingi ambazo ziliwezesha kurudi, nikawezesha kulipa kodi, nilikuwa nadaiwa kodi kule kwenye eneo lile. Lakini kama ningeinua kinywa changu nikamwambia yule mchungaji nimekuja kukuombea, kweli mchungaji angenipa nauli, lakini ningekuwa nimeenda kinyume na neno hapa na Mungu asingenibariki. Kwa hiyo mtu anayekuombea hatakiwi kuja kukutangazia anakuombea. Ni sio mchungaji wako, sio mama mchungaji. Yuko pale tu anakuambia, oh, mimi Bwana amenituma nikuombee. Be careful. Anatafuta kupata taarifa zako, anatafuta kukuingiza katika mtego. Nataka tuingie kwa makini sana, tumuone mtumishi wa Mungu Samsoni. Tuangalie Samsoni alivyoingizwa mkenge. Samsoni katika kitabu kile cha Waamuzi 16 mstari wa 15, Biblia inasema mwanamke akamwambia, mwanamke huyu akamwambia, wawezaje kusema nakupenda na moyo wako haupo pamoja nami? Umenidhihaki mara hizi tatu, wala hukuniambia asili ya nguvu zako. Ikiwa kwa vile alivyomsumbua kwa maneno yake ya kila siku na kumudhi, roho yake ikadhikika hata kufa. Ndipo alipomwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akamwambia, wembe haukupita juu ya kichwa changu kamwe, maana mimi nimekuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni mwa mama yangu. Nikinyolewa ndipo nguvu zangu zinanitoka, nami nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Delila alipoona kuwa amemwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akatuma mtu akawaita wakuu wa Wafilisti akisema, njoni huku mara hii tu, maana ameniambia yote aliyonayo moyoni mwake. Ndipo wakuu wa Wafilisti wakamwendea, wakachukua ile fedha mkononi mwao. Kuna watu wanakuja kwako kwa ukaribu, wanakusogelea kama ni watu wanaokupenda. Anakuambia, jamani, mimi huduma hii naipenda mchungaji, yani kwa kweli sijawahi kukutana na mchungaji nakupenda sana mama mchungaji, nakupenda sana mchungaji. Anajaribu kudraw attention yako, uwe naye karibu. Kuwa makini sana. Shetani ana mbinu nyingi, analeta watu ambao wamevaa ngozi ya kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu. Ndani ni mbwa mwitu waliotumwa kudestroy maisha yako. Wanakuja kwa ukaribu, unaona ni kama watu ambao ni wa kumsaada fulani, ni watu ambao unawahitaji sana katika huduma, ni watu ambao unawahitaji sana katika kazi yako ambayo unaifanya, lakini wametumwa, wamekuja na maneno laini, maneno matamu sana. Kuna watu tumekutana nao, ni watu ambao wanasema wow, huyu mtu kweli anapenda hii huduma, huyu mtu kweli anatupenda. Jamani, mimi nimekutana na wachungaji wengi, lakini nyie moyo wangu umewapenda. Nimekutana na makanisa mengi, lakini ili hapana, ninasikia uwepo wa Mungu unabubujika. Anakudondoza kwa maneno ya asali. Umweke karibu. Utakapomweka karibu, mwisho wa siku ndio anapata taarifa zako, anazipeleka.
Kuna watu tumekuwa nao karibu sana tukawaamini, wakaja kama ni watu ambao wana mapenzi ya dhati na huduma, ni kama wana mapenzi ya dhati na mama mchungaji na mchungaji, lakini ndio watu ambao walikuwa mwiba ndani ya kanisa. Walikuwa ni watu ambao ndio wamekuja kufanya destruction, na wanakuja na potentials, wanakuja na vitu ambavyo unahisi unahitaji, unavihitaji ndani ya kanisa. They have a lot of potentials, wanakuwa wamewekewa vile, na ukiviangalia vile unakuwa blinded, unaona oh, hawa watu natakiwa nikae nayo karibu. Lakini nakwambia, ona kilichotokea kwa Samsoni. Alipata mwanamke akampenda moyo wake, kumbe huyu ametumwa. Kuna watu wanaletewa watu kwenye maisha yao kama wapenzi, watu ambao wanatakiwa waingie nao kwenye ndoa, lakini wametumwa na kuzimu kudestroy maisha yao. Unaona hapa kilichomtokea mtumishi wa Mungu Samsoni. Dakika zetu zinakimbia kweli kweli. Nataka nikupe hiyo siri kwamba hawa watu walikuwa hawawezi kumgusa Samsoni, hawajui siri yake. Imagine, hawakuwa wanaweza kumgusa, lakini wakasema huyu tutamwezaje? Lazima tumtumie mpelelezi. Kukuwa makini sana na watu wanaokuja sana kwenye maisha yako, kukaribia maisha yako kwa ukaribu. Wanaweza wakawa ni watu ambao wamekuja. Kuna watu wanaokuja ni wema, lakini kuna wanaokuja wamekuja kwa ajili ya destruction, kwa ajili ya uharibifu. Wanakuja kama ni watu muhimu, ni kama watu ambao unawahitaji sana, ni kama watu wana potentials mbalimbali. Anakuja kanisani mtu anasema mimi ni mwinjilisti, mimi ni mwinjilisti, mimi Bwana ameniambia niache kazi nifanye uinjilisti. My God, kufumba na kufumbua, amefanya uharibifu mkubwa sana katika kanisa. Muda unakimbia sana, muda unakimbia sana. Nataka tuende tu, napata kitu hapa. Tunamuona Yusufu. Tunamwona Yusufu yeye alipotoa siri yake. Sasa kuna watu wanasema hiyo ilifanyika ili Mungu alikuwa ana mpango ni sawa, lakini ni sawa, Mungu alikuwa na mpango na Yusufu, lakini ile siri ilipotoka ndipo ilianza kumsulubisha. Akatupwa kwenye shimo lile, akatupwa kwenye kile kisima, akapata mateso. Kwa nini? Kwa sababu ya siri ambayo alianza kutoa. Vile vitu ambavyo Mungu amemwekea mbele vikaenda vikamsulubisha, lakini Mungu alimshikilia Yusufu. Mungu alimshikilia akafikia destiny yake, lakini alianza kupambana na changamoto nyingi sana, kwa sababu tayari alikuwa ametoa siri ya kile kitu ambacho Bwana anakwenda kufanya katika maisha yake. Alikuwa ametoa siri. Tusome katika kitabu kile cha Samueli wa pili mlango wa 15. Samueli wa pili mlango wa 15 anasema, ikawa baada ya hayo Absalomu akajiwekea tayari gari na farasi na watu 50 wa kupiga mbio mbele zake. Tena Absalomu huondoka asubuhi na mapema na kusimama kando ya njia ya lango. Kisha ikiwa mtu yeyote aliyekuweko na neno lililokuwa halina budi kufika kwa mfalme. Unaona hapa, huyu ni mtoto wa mfalme. Aliingiwa na shetani, wakawa wanataka kuangalia namna ya kupata siri. Watu wanaokuja kuongea na mfalme anawapeleleza, anawapeleleza, anaanza kuwafitinisha pale. Anasema kwa mfalme ili kuhukumiwa. Absalomu humwita mtu huyo kwake na kumuuliza, wewe mtu wa mji gani? Naye akasema, mtumwa wako ni mtu wa kabila fulani la Israeli. Naye Absalomu humwambia, tazama maneno yako ni mema yenye haki, lakini hapana mtu aliyeagizwa na mfalme kukusikiliza. Sasa mtu anakuja kanisani, anafika kanisani, anaanza kukuchombeza sana kupata habari, umweleze huyu, kuwa naye makini. Huyu tunaona ni mtoto wa mfalme. Alikuwa anasimama kwenye lango, anawapeleleza wale watoe siri, nini kinaendelea, na kupitia zile taarifa anazitumia kwa ajili ya kufitinisha ufalme wa baba yake. So tunahitaji kuwa makini sana. Tunahitaji kuwa makini sana kama watoto wa Mungu, ukijua ya kwamba shetani anakutafuta ukae naye karibu ili apate taarifa. Nimesema kuna wengine unaweza usiwape taarifa, lakini ukiwafungulia mlango kidogo wanasafiri na wewe mpaka nyumbani. Wanasafiri na wewe mpaka nyumbani, wanapata details zako. Unaingia ndani, unashangaa ni taarifa zako wanazipata kwa nini? Kwa sababu uliwafungulia mlango mwenyewe, ukawapa access. Kwa hiyo wanapoingia kwako unaweza kuona ni mijusi. Nilisema juzi, unaweza kuona ni mijusi, unaweza kuona ni nini, kumbe ni antena zao zimesimama.
Antena zao zimesimama kwenye maisha yako, kamera zimekaa zinamulika. Hauwapi taarifa moja kwa moja, lakini kwa sababu uliwapa access, ulikaa ukaongea nao, ulikaa ukadiscuss nao, wakachukua namba ya simu, wakaanza kuwasiliana na wewe, wakapata access. Kuna kitu hapa nikakumbuka nikwambie. Unakuta mtu amekutembelea nyumbani kwako na baada ya kuondoka kuna vitu vyake aliviacha. Sijui kama umekutana na kesi kama hiyo. Mtu katembelea kwako ama ni mtu ulikuwa unaishi naye, kuna vitu alivyoviacha kwako. My dear, vitu hivyo mwambie aje achukue. Na kama yuko mbali choma, kwa sababu mtu anaweza akakutembelea nyumbani kwako, anaweza akakutembelea kwako na akaacha vitu vyake makusudi pale kwako, ili viwe antena, ili viwe kamera ya kudetect nini kinaendelea kwenye maisha yako. Kwa kuna watu mna vitu pale kwako, kagua nyumba yako vizuri. Kagua nyumba yako vizuri. Kuna watu uliwaleta nyumbani, wameacha vitu vyao pale. Sasa hawajui vizuri. Unakaa, unashangaa, unakagua kagua kwenye nguo za watoto wako, kuna chupi za watu wazima. Kuna nguo za ndani, kuna nguo fulani ambazo huzielewi, hujui ni za nani kazileta pale. Ondoa kitu chochote ambacho hukijui nani kakileta katika nyumba yako. Kwa sababu unaweza kukuta ni antena hiyo, ni kamera imekaa ili kunasa mambo ya nyumbani kwako na kupeleka taarifa. Wakati unataka kuona mipango fulani, kuona vitu fulani, unashangaa vitu hivyo haviendi, kumbe taarifa imeshaenda. Kwa hiyo safisha, tutafanya operation, nimesema tutafanya maombi. Maombi haya nitayatangaza. Ninaomba muhudhurie kwa wingi sana katika maombi. Maombi haya yatakwenda kufungua watu wengi. Taarifa zenu zinapelekwa na vitu ambavyo mmeviweka katika nyumba zenu. Nyumba zenu zimekuwa ni mlango wa shetani, ni kamera. Kuna vitu kama mapicha, kuna mapicha ambayo tunayanunua Kariakoo, tunayanunua sijui wapi, ni picha za kuweka nyumbani, unaona kama ni za kupendeza, lakini zile ni kamera. Shetani anatafuta taarifa. Anatafuta taarifa zako, atazipataje? Anatafuta vitu uweke mwenyewe, ufungue mlango. Nimesema shetani hawezi kupata nafasi kwenye maisha yako kama haujafungua mlango. Kama hujafungua mlango hawezi. Kwa hiyo sasa anatafuta vitu. Amekuangalia kanisani unaepuka hichi. Ameangalia kanisani wewe ukitoka kanisani uko busy, hauna mambo mengi na watu wengi. Lakini nyumbani kwako vitu unavyovinunua, unanunua urembo urembo vitu, omba omba omba. Nimekuwa nikifundisha hili hata kwenye lile group la wanandoa, ninasema ombea kila kitu chako. Unapoenda sokoni, unapoenda kununua chochote, ingia kwenye maombi kabla hujaenda sokoni. Usifike sokoni ndo uombe. No, kuna maombi ya kuomba kabla hujaenda kununua kitu, ili Mungu akufungulie macho. Unaenda sokoni, unaenda kununua kitu, ni matunda, ni jicho la mtu. Nilisema kuna siku tulinunua mkate, mkate huo kumbe ni paja la mtu liko pale linavuja damu. Mtumishi wa Mungu nabii alikuwa pale nyumbani, Nabii Aston, akasema hii sio mkate, msile hii. Tunahitaji kuomba, tunahitaji kuomba sana, Mungu atufungulie macho. Tunahitaji kuomba sana sana. Kuna kitu unakosa nacho amani, usikilazimishe kukinunua. Kuna vitu unanunua unaweka pale nyumbani, hujui ni nini hichi, ni urembo urembo tu, ni vitu tu vya kupendezesha nyumba, lakini haujui ni mlango wa shetani anautumia kama kamera ili apate taarifa zako. Nimesema shetani hawezi kukuataki kama hana taarifa zako. Kama hana taarifa zako. Kwa kuwa makini sana na vitu unavyonunua nunua huko, unanunua vya urembo urembo, unanunua vitu unapeleka nyumbani kwako uombi. Omba sana kabla hujaleta kitu katika nyumba yako. Na nimesema kama kuna vitu ambavyo hujui nani kaleta kwako, vimeingia ingiaje, tafadhali choma vile vitu, teketeza, maana ile inawezekana ni jicho la shetani liko pale linatafuta kupata taarifa zako. Tusome katika Biblia Wagalatia 2 na mstari wa 4. Wagalatia mlango wa 2 na mstari wa 4 anasema, bali kwa ajili ya ndugu za uongo walioingizwa kwa siri, ambao waliingia kwa siri ili kuupeleleza uhuru wetu. Jamani, Biblia iko clear kabisa, tulionao katika Kristo Yesu ili watutie utumwani. Sasa my God, naomba nirudie mstari tena. Naomba niurudie tena. Wagalatia 2 mstari wa 4. Bali kwa ajili ya ndugu za uongo walioingizwa kwa siri. Yaani ni wa uongo, wamevaa sura Ya kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu. Wameingizwa kwa siri ndani ya kanisa, wameingizwa kwa siri katika nyumba yako, wameingizwa kwa siri katika moyo wako. Unaona ni marafiki, unaona ni mashosti ambao unaweza ukashare nao taarifa zako, kumbe wameletwa kwa siri. Wameletwa ili kupeleleza uhuru ulionao, kupeleleza taarifa zako. Bali kwa ajili ya ndugu za uongo walioingizwa kwa siri, ambao waliingia kwa siri ili kupeleleza uhuru wetu tulionao katika Kristo Yesu, ili watutie utumwani. Hao watu wanakuja kukupeleleza ili wakuingize katika utumwa. Wanapeleleza siri za maisha yako, wanapeleleza siri za ndoa yako, wanapeleleza siri za maisha yako ili wakuweke katika utumwa. Kuna watu ndoa zenu sasa hivi ziko katika hali ya kuharibika. Kuna watu ndoa nyingine kabisa zimeharibika. Kwa nini? Kwa sababu kuna wapelelezi walikuja kwa siri. Walikuja kwa siri. Hawa ndugu wa uongo walionekana kama ni marafiki, lakini ni wa uongo, walioingizwa kwa siri, ambao waliingia kwa siri ili kupeleleza uhuru wa ndoa yako, ili kupeleleza uhuru wa familia yako, na wakaleta destruction. Lazima tumwombe Mungu atupe macho. Lazima uwe makini sana na watu wanaokujia kwa ukaribu sana. Lazima tusome katika kitabu kile cha Yoshua 2 na mstari wa kwanza. Anasema Yoshua mwana wa Nuni akawatuma watu wawili kutoka Shitimu kwa siri ili kupeleleza. Akawaambia, enendeni mkatazame nchi hii na Yeriko. Wakaenda wakafika nyumbani kwa kahaba moja jina lake Rahabu, wakalala huko. Nilisema mwanzoni nikasema shetani anajua wewe uendi guest house, anajua taarifa zako hawezi kupata. Unajua kuna watu wanaingia kwenye mahusiano na watu, na tunaona hata Samsoni alianza kutoa siri zake kwa sababu ya hali ya mapenzi aliyokuwa nayo. Unaingia katika hali ya mapenzi unajikuta umeongea vitu ambavyo haukutakiwa kuongea. Anajua kupati kule, ndio maana anakutafuta kanisani. Tunaona hawa wapelelezi wakaenda Yeriko. Mwana wa Nuni akawatuma watu wawili kutoka Shitimu kwa siri ili kupeleleza. Akawaambia, enendeni kaitazame nchi hii na Yeriko. Wakaenda wakafika nyumbani kwa kahaba moja jina lake akiitwa Rahabu, wakalala huko. Sisi tunaelewa nao. Wapelelezi wakatumwa kwa Rahabu. Walijua kwamba Rahabu yeye analala na wakuu wa nchi, yeye analala na matajiri, ni kahaba high classic ambaye anakutana na watu wa nyazifa za juu. Wakaenda kupata taarifa pale. Wanaenda kupata taarifa pale, taarifa za hiyo nchi, wakaipeleleza, wakaikamata ile nchi kutokana na taarifa alizozitoa huyu Rahabu. Sasa kwenye maisha yako unaruhusu nani? Unaruhusu nani kwenye maisha yako ajapeleleze maisha yako? Unaruhusu nani? Unamwona kama ni mtu wa kawaida, anakuja na kupeleleza uhuru wako ili akuingize utumwani. Watu wengi wameingizwa katika utumwa. Tusome katika kitabu kile cha Waamuzi 9. Muda wangu unakimbia sana, sitaki kufanya video ndefu sana. Waamuzi 9 mstari wa 31 anasema, naye akatuma wajumbe waende kwa Abimeleki kwa siri. Yes. Akasema, tazama Gaali mwana wa Ebedi na ndugu zake wamekuja Shekemu, na tazama wanaufitinisha mji huu kinyume chako. Taarifa hii, mambo ya taarifa haijaanza jana. Wakristo lazima tuinuke, Wakristo lazima tuamke. Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa kukosa maarifa vitu vyetu vingi vimeshikiliwa na adui. Taarifa zako nyingi zimeenda kwa adui. Wamepata access ya kukupiga, wamepata access ya kuharibu watoto wako, kuharibu familia yako. Kwa nini? Kwa sababu ya wapelelezi na wajumbe waliotumwa kwenye maisha yako. Wajumbe wanatumwa ofisini kwako. Unaona kama ni mtu ambaye anakupenda sana, anakuletea hata vizawadi, anakuletea hichi na hichi, unaona huyu ndo shosti. Hey, nikwambie shosti, kilitokea 1 2 3, ninaomba niombee. My God, umepeleka taarifa zako kwa wakala, umepeleka taarifa zako kwa wajumbe. Nimesema video hii sitaki iwe ndefu sana, kwa hiyo nina dakika kadhaa zimebaki, nataka nimalizie. Ukisoma katika Zaburi 25 na mstari wa 14, anasema siri ya Bwana iko kwao wamchao. Tunakuja hapa upande wa pili. Mungu naye Mungu siri zake hampi kila mtu. Yaani nilisoma mstari jana usiku wakati na tafakari hili, nikamshangaa sana Mungu. Kwamba okay, kwa upande wa shetani ana siri anatafuta kwa mtu, anatuma wapelelezi wake. Mungu naye ana siri zake, hazitoi hivi hivi.
Anasema siri ya Bwana iko kwa wamchao. Ukimcha Bwana atakushushia siri zake. Kuna mambo atakushushia kwenye maisha yako. Ukimcha Bwana atakujulisha agano lake. Kuna vitu kwenye maisha yako vimewekwa siri. Mungu anataka akujulishe. Anza kumcha Mungu. Anza kukaa katika nafasi ambayo unatakiwa ukae. Kuna watu wako tayari kufanya mambo mengine, hawaendi ibadani. Mungu akupe siri zake za nini? Wewe ambaye muda wote uko busy na status na WhatsApp na Twitter, sijui TikTok, uko busy na hiyo mitandao, Mungu atakupa siri zake lini? Wewe atakupa lini? Kwa sababu uko busy na mambo ya dunia. Uko busy, hauna muda wa kukesha na Mungu ukamcha Bwana, hauna muda wa kujipanga ukasema jamani, mimi wiki hii nina muda wangu huu ninautoa kwenda kufanya kazi ya Mungu, ninaenda kuwahubiria watu wengine Injili, ninakwenda kufanya usafi kanisani, ninakwenda kuwatembelea yatima, ninakwenda kuwaona wagonjwa. Hauna huo muda, unafikiri Mungu atakupa siri zake? Mungu ana siri nyingi ambazo anatakiwa azirelease kwa watoto wake ili tumshinde adui, lakini siri hizi tunashindwa kuzipata kwa sababu hatujamcha Bwana inavyotupasa. Mpendwa, siri za Mungu ni kubwa. Anatamani sana ujue siri zake. Anatamani sana upate siri za Mungu akuelekeze. Lakini je, wewe moyo wako umekaa kwa Mungu? Je, wewe ambaye uko radhi kuacha kwenda ibadani kwa ajili ya kazi, Mungu atakupa siri zake? Wewe ambaye ukiamka asubuhi badala ya kuanza kumwomba Mungu unaanza kushika simu, unaanza kushika hiki na kile, haujamsalimia mfalme wa falme, haujampa nafasi ya kwanza kwenye maisha yako, atakupa siri? Kuna siri nyingi sana ambazo Bwana anataka sana atufunulie. Anashindwa atufunulieje? Anawaza kwa sababu neno lake linasema kwamba wamchao ndo watapata siri za Bwana. Nikupe appointment ama nikupe assignment ama homework. Anza kumcha Bwana. Anza kumcha Bwana. Sitaelezea leo hasa maana ya kumcha Bwana, lakini kwa moja kwa moja anza kukaa katika nafasi unayotakiwa ukae ya kumwabudu Mungu vizuri. Bwana atakufunulia siri. Atakufunulia siri zilizojificha. Kuna muda mwingine, mimi nikwambie, kuna muda mwingine wakati tunaendelea na huduma, Bwana anatufunulia siri fulani. Yaani inafunuka ile siri, anaiweka. Alafu baada ya muda tunashangaa yale mambo ambayo Bwana ametuonyesha yamekuwa wazi. Ameona sasa hawa watoto wangu siwezi kuwaficha kwa sababu wananicha. Anafunua siri. Kuna mtu amekuja hatari, mnapewa taarifa. Jamani, kuweni makini na huyu mtu. Haimaanishi kwenda kuwatangazia watu fulani ni fulani ni mbaya. Hapana, unapopata ile siri ndani ya moyo wako, kama tulivyosoma hapo, anayepata siri ambaye ni mtu mwema, yeye anatulia nayo, haendi kuitangaza. Kwa unapewa ile siri, unatulia nayo. Unapewa siri, fanya moja, fanya mbili, fanya tatu kwa ajili ya kumcha Bwana. Tusome katika kitabu kile cha Samueli wa kwanza, Samueli mlango wa kwanza 18:22, anasema Sauli akawaagiza watumishi wake, zungumzeni na Daudi kwa siri na kusema, angalia mfalme anakuridhia na watumishi wake wote wanakupenda, haya basi uwe mkwewe mfalme. Hapa tunarudi tu nyuma kule pale ambapo tunaona kwamba kuna mtu vile kama anakutumia taarifa kama anakupenda, kama ni mtu ambaye yani ana mapenzi na wewe, yani ni anakupenda, anatamani kufanya kazi na wewe, kumbe anakulainisha lainisha ili uanze kutoa siri zako. Hiyo tumeshaizungumzia. Sasa hapa nikasema kwamba wale ambao wanamcha Mungu, sisi tunahitaji siri za Mungu. Ukipata siri za Mungu, Mungu ukimcha, ukakaa katika nafasi yako vizuri, my dear friend, Bwana hatakuficha kitu, atakutaarifu. Utaenda sokoni, unataka kununua kitu, unashangaa umekosa nacho amani. Unashangaa tu ghafla yule anayeuza hayupo. Ulikuwa umezoea kununua kwake, hayupo. Roho Mtakatifu anakuambia hapana, nenda kanunue pale. Kwa nini? Umekaa katika kumcha Bwana. Tunahitaji sana kujua siri za Mungu. Mungu anajua vitu vingi. Shetani hawezi kuficha mipango yake kwa Mungu. Ukikaa na Mungu vizuri, Mungu atafichua siri za shetani, ataziweka wazi. Nikupe ushuhuda mmoja wakati namalizia. Mume wangu Mchungaji Obedi Katunzi, wakati tumeanza huduma tumetoka pale Bunju, ndo tumehamia hapo Tegeta, na pale Bunju kulikuwa kuna changamoto fulani.
Ambayo tulikuwa tumepanga miezi 3, baadaye ikashindikana kuendelea. Tulipanga miezi 6, alafu tukakaa miezi 3, mwenye eneo akatufukuza kutokana na sababu mbalimbali. Sisi tukasema tunataka amani, ngoja tutafute eneo lingine, tukapata Tegeta. Kwa wakati tuko pale Tegeta, Bwana ametusaidia, tumepanga. Wakati tumepanga, Bwana akafungua mlango, lile eneo tukawa tumelinunua na tukaanza ujenzi pale. Kanisa likawa limekaa yani kwa utulivu, tofauti na tulivyokuwa kule, kwamba tunajua hapa hakuna mtu anaweza kuja kutufukuza, kwamba hapa ondokeni, tayari tumeshalimiliki lile eneo. Sasa wakati tumeanza kuseto, shetani akaanza kutuma sasa mawakala wake. Of course mawakala wake walitumwa pia toka tuko kule, toka tuko Bunju tunaanza huduma. The first day wanatumwa wapelelezi. Unapoanza huduma kuwa makini sana na wapelelezi hawa. Wanakuja kupeleleza, wanakuja kuangalia watu kweli wamemaanisha, wanaanza kukutupia tupia na viuchawi vya hapa na pale. Sasa Bwana alituonyesha wale watu hawakuwa ni watu wazuri. Tukafika wakati tuko Tegeta sasa, wakatumwa sasa kundi lingine kubwa zaidi. Tumekuja Tegeta, tumeshajenga angalau kanisa tulikuwa tumejenga vizuri, ilikuwa ni kama temporary hivi. Wakatumwa, wakafika upelelezi, wamekuja kufanya destruction. Yani Mungu ni wa ajabu sana. Siku moja tuko katika mfungo na tunarudi nyumbani, kuna vitu tukawa tuna discuss. Tunasema kuna mambo hayajakaa sawa. Bwana tupe siri tujue what's going on. Wakati tunarudi nyumbani, mchungaji akampigia mama mmoja pale kanisani ambaye ni katika hawa wapelelezi waliotumwa, maagent wachawi walitumwa, akampigia simu. Alikuwa anataka apate taarifa fulani kutoka kwa yule mama. Sasa yule mama alivyopokea ile simu, kilichotokea, ndio maana nikwambia mtumikie Mungu tu kwa uaminifu. Don't worry, usiwe na wasiwasi. Mche Mungu. Kama unahitajika kwenda ibadani, nenda. Fanya kile ambacho unahitajika kufanya. Hata Mungu akiangalia una deserve kupata taarifa, anakushushia taarifa. Sasa kuna vitu vilikuwa vinaendelea kanisani and we don't know. Tupo kwenye maombi ya mfungo. Kuna watu wamekuja kanisani wanaomba, wanaomba. Unasema I say hapa nimepata watu waombaji. Saa nyingine mchungaji anaweza akarelax akasema wow, nimepata waombaji kanisani, kumbe ni wapelelezi. Wamekuja kufanya destruction, wamekuja kupata taarifa. Sasa wakati tunarudi nyumbani, namalizia hapa. Wakati tunarudi nyumbani akapigia simu kwa yule mama. Kipindi hicho nilikuwa mjamzito na kuna kitu fulani nilikuwa nahitaji, kwa nikamwambia mume wangu tupite pale, nahitaji kitu fulani. Kwa wakati tunapita pale, amepaki gari pale, akawa anaongea naye. Yule mama katika ulimwengu wa roho, sauti ya mchungaji Obedi ilienda kama sauti ya mtu mwingine kabisa. Imagine, anamfahamu, anafahamu sauti yake, lakini siku ile Mungu aliamua tupate siri. Aliamua tupate siri ya mambo yanayoendelea. Ndio maana akasema siri ya Bwana iko kwa mchao. Ukitaka kupata siri za Bwana, kaa vizuri na Bwana. Ukitaka kupata siri za Bwana, ishi maisha ya utakatifu. Ukitaka kupata siri za Bwana, furahisha moyo wa Mungu. Fanya kila ambacho unahitajika kufanya. Nenda ibadani, omba, ikiitishwa mifungo, funga. Sasa Mungu anakupaje siri wewe wakati mchungaji wako akikuitisha kwenye mifungo ufungi? Kanisani unakuja tu unavyojisikia, leo kija, kesho hauji. Unakuja kanisani muda wa neno umeshikashika tu simu, akili yako iko pale. Muda wa neno unainuka inuka kwenda chooni. Ni machukizo mbele za Bwana. Unaposikiliza neno la Bwana, hebu muonyeshe Mungu na mcha yeye. Muonyeshe Mungu. Sijajua kwa nini nimeleta hii topic, lakini lazima tukae katika nafasi. Sasa wakati anaongea naye, sauti ikatumwa nyingine. Mama anasikia sauti ya mtu mwingine, lakini anaongea ni mchungaji Obedi. Akaanza akasema, wow, bora umenipigia mtumishi wa Mungu. Sasa mchungaji anasikia, akajua labda anamaanisha yeye. Kumbe huyu mama amesikia sauti ya mtu mwingine. Roho Mtakatifu ameenda ameibadilisha sauti ya mchungaji Obedi. Yule mama anasikia kama ni mtumishi mwingine ambaye tulimwalika pale kanisani. Alikuja kanisani kwa ajili ya semina. Kwa shetani akataka kutumia ama agent wamtumie yule mchungaji ambaye tulimwalika afanye semina. Kwa alivyopokea ile simu akasema, mtumishi wa Mungu, anaitwa Eric. Mtumishi wa Mungu Eric. Bora umenipigia, nilikuwa natafuta namba yako. Nilikuwa natafuta namba yako nikupigie. My God. Mchungaji sasa akaendelea kusikiliza.
Mbona huyu mama ananipa taarifa nyingine? Mama akaanza kumwaga mipango ya kuharibu kanisa. Akasema tumepanga moja, yule mchungaji Obedi hatutaki tena wewe mchungaji wetu, tunataka wewe usimame utusaidie tuanzishe huduma. Tuna kijana wetu yuko hapa. Kuna kijana ambaye alikuwa kanisani pale, alikuja kama ni mtu ambaye anahitaji kazi, kufanya kazi ya Mungu, akakaa tukamweka kanisani. Lakini watu wakija wanakuja pale kanisani, wakimkuta yeye anawaambia wewe mchungaji hakupendi wewe, anakusema wewe mchungaji wewe 1 2 3. Yule tukawa tunashangaa watu wanaondoka kanisani, kumbe ni agent wa giza ambaye amewekwa pale ili kuvuruga kazi ya Mungu. Sasa mama ndo akaanza kutoa taarifa kwa mchungaji Obedi. Hajui kama anaongea na mchungaji Obedi, anajua anaongea na mchungaji Eric ambaye ameitwa kwa ajili ya semina kanisani. Mama akaanza kumwaga pale, tumeweka kikao, kijana yule pale ambaye yuko kanisani, yeye ndo tunataka awe mchungaji wetu. Mchungaji Obedi hatutaki awe tena mchungaji kwa sababu moja, kwa sababu mbili, kwa sababu tatu, mara moja, yani mambo mengi sana akazungumza na mipango yao. Tumeshakaa kikao, tumeona ya kwamba Nabii Aston akija hapa tutamwambia hichi, tutamwambia hichi ili mchungaji Obedi aondoke. My God, mchungaji alikumbuka kufanya jambo fulani. Kwa sasa hivi of course hawezi kutumia Samsung siku hizi, hawezi kurekodi. Hawezi kurekodi maongezi, ila akarekodi yale maongezi. Tukaenda akamaliza kueleza mipango yake yote, na wale wachawi wote ambao ndo walikuwa kanisani wanasema wao ndio watumishi waombaji, wanafunga siku tatu kavu wako kanisani, kumbe ndio wana mikakati ya kumvuruga mchungaji, kumuondoa katika kanisa. Mchungaji katoka Bunju kahamia hapo, Mungu amefanya kazi, imesimama. Wanasema sasa huyu tunamtoa, tuna mtu wetu huyu kijana. Huyu kijana akawa kama Absalom, amewekwa pale mbele kwa ajili ya kupokea watu. Mchungaji anakuwa pengine ametoka, apokee watu. Wakija watu anawapeleleza, anaanza kuambia mchungaji wewe hakupendi. Mchungaji anasema wewe unataka umwibie kanisa lake. Tunashangaa watu wanaondoka tu, kumbe kuna Absalom amesimama mlangoni anavuruga kazi ya Bwana. Lakini ashukuriwe mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, ambaye anasema siri zake anawapa wamchao. Usiwe na wasiwasi, kama unamcha Mungu vizuri, unakaa na Mungu vizuri, atakupa siri za maadui. Hiyo mipango ambayo anakupangia atakupa. Tulipata hizi siri kwa wepesi sana. Tulikuwa tumemaliza mfungo nadhani wa siku 40. Hiyo ilikuwa ndo siku ya mwisho. Bwana akaleta, akatupa mipango yote walionayo ya kuharibu kanisa yote. Huyu mama anajua anaongea na mchungaji Eric, kumbe anaongea na mchungaji Obedi mwenyewe. Anasema mchungaji Obedi mara leo yuko hivi, mara hivi, wanaongea maneno mabaya, mara mama mchungaji 1 2 3. Tukatoka pale tukamfuata mchungaji Niko, tukamwambia mchungaji kuna 1 2 3, embu sikiliza hii audio. Mchungaji mwenyewe akashangaa jinsi ambavyo Bwana alitufunulia zile siri. Kazania sana kumcha Bwana, kazania sana kuishi maisha matakatifu. Bwana atakupa siri za maadui yako wanaokupangia mabaya, na kabla hawajayapanga, kabla ya mabaya hayajafanyika, Bwana anawapiga, anaweka wazi mipango yao. Tukaenda kwa mchungaji Niko, tukaongea naye pale, tukamwelekeza kila kilichotokea. Akashtuka na mwenyewe akashangaa, hey, kumbe mipango inayopangwa ni hii. Wale watu ambao unawaamini, mchungaji amemwamini, ni kijana ambaye hana kazi, amepewa kukaa kanisani, kumbe yeye ndo anakuja huyu anamuondoa, anakuja huyu. Wale watu wakatafuta wale watu walikuwa na support, wakaanza kuwaingizia maneno maneno maneno. Okay, tukasema okay, cutting the long story short, tukatoka pale tukaenda kanisani. Sasa tukawaita hao watu ndio wanaofunga, imagine. Wanafunga, wanasema wanaombea kanisa, kumbe wanafunga kuloga kanisa, kumbe wanafunga ili kuharibu kazi ya Mungu, kumbe wana shetani anawatumia. Tukawaita, tukawauliza, jamani, tunasikia 1 2, mna mipango gani? Wakakataa, wakakataa. Tulipoitoa ile audio, mchungaji akawasikilizisha, kila mtu mdomo wazi, wakashangaa. Tukampigia na ule bibi aliyokuwa ametoa hizi taarifa, yeye mwenyewe alishangaa. Mungu alimpiga upofu, akatoa taarifa ambazo ndio mipango yao. Tukamwambia nyewe mna mipango 1 2 3, walikataa. Lakini tulipotoa audio wakaanza kuomba msamaha. Nakumbuka hawa maajenti wa giza hawaondoki kirahisi, Hawatataka kuondoka kama mission yao haijakamilika. Walisema tusamehe, hatutorudia tena, wakaomba rehema, wakaomba msamaha. Ashukuriwe Mungu, mchungaji moyo wake kichungaji akawacha waendelee, akawacha endelee kanisa, lakini bado wakaendelea kufitinisha, wakaendelea kuharibu kazi ya Mungu, wakaendelea kuleta maneno hapa na pale, wakaleta tena. Kuwa makini, kuwa makini na watu wanaoleta vitu kanisani kuuza vyakula. Kama sio mchungaji hahusiki na duka la kanisa, tafadhali be careful. Sisemi kuharibu biashara za watu, lakini kuwa makini. Huyu mama ambaye alikuwa ameleta haya mambo, alikuwa anatuletea samaki, anauza pale. Mimi nikaa nakosa nazo sana amani. Analeta, kumbe zile sio samaki, ni uchawi wa kuharibu kanisa, ni uchawi wa kuondoa watu kanisani. My dear sisters, my dear people, Bwana akatusaidie tuwe makini, tuwe makini sana katika nyumba ya Mungu. Kwa hiyo wakaleta tena distraction, wakaleta maneno, maneno yakawa ni mengi, vitu kawa ni vingi. Hawa watu tunawasupport, tunawafanyia hichi, wanataka kufungua biashara, unawafanyia hichi, kumbe wamekuja for destruction. Mungu atusaidie sana. Lakini nikwambie siri ni moja. Adui anakuja kwa njia nyingi, lakini wewe siri yako mche Bwana. Kama ulikuwa umchi Bwana vizuri, anza kumcha vizuri. Ukiingia ibadani, sahau kila kitu, zima simu yako, sahau kila kitu, mwabudu Bwana. Mwambie Bwana, mimi niko hapa, nimeacha yote. Sio uko ibadani, mara una watoto unaanza kutoka toka nao nje, muda wa neno unatoka nje, muda wa neno unaanza kuzungumza nje, unafungulia mlango wa shetani kuchukua siri katika maisha yako. Muda wa neno unatoka toka kwenda chooni. Ukiona kama ibadani unapata changamoto ya kwenda chooni, asubuhi usile kitu, ili unapokaa kumsikiliza Mungu, umsikilize Mungu aone kama kweli wewe unamcha vizuri. Muda wa neno usizungumze zungumze, usiongeongee muda wa neno, mheshimu Mungu anapolitoa neno lake. Mungu akubariki sana kwa kufuatilia video hii, ila mimi ninaomba kupitia video hii Bwana ataleta uamsho mkubwa katika kanisa lake. Atarejesha umakini ambao tumeupoteza kwa muda mrefu. Wale watu ambao mchungaji aliwasamehe, baadaye tukapewa tena revelation na watu ni wachawi, wamekuja kudestroy kanisa. Tukamwita mama, wewe umekuja kuharibu kanisa, na kataa. Sasa ikafika kipindi mchungaji Obedi akasema, kama hautaacha uchawi wako ukaleta vitu tukavichoma, basi hapa kanisani usije, kwa sababu unakuwa unaharibu kazi ya Mungu. Yule mama alipotea. Amerudi majuzi hapa kukiri kwamba yeye na timu yake wote wale walikuwa wachawi, walitumwa kwa ajili ya destruction ya kanisa. Sasa kuna vitu ambavyo hatuvioni kwenye maisha yetu ni kwa sababu hatujasimama katika kumcha Bwana. Ukisoma katika Mithali 3:32 anasema, maana mtu mkaidi ni chukizo kwa Bwana, bali siri yake ni pamoja na wanyofu. Ukitaka Mungu akupe siri, ishi maisha ya unyofu, ishi maisha ya utakatifu. Achana na kuongelea watumishi wa Mungu, achana na usengenyaji, achana na umbea, achana na dhambi. Kuna mtu leo hii hapa yupo katika hali ngumu sana, anatazama video hii, unatazama video hii, lakini upo katika hali ngumu sana kwa sababu unaozungumzia vibaya masihi wa Bwana, unaozungumzia vibaya watumishi wa Mungu. Hauna raha ya maisha, mambo yako hayaendi vizuri, hauna raha tena ya maisha. Mipango ni kama vile, ni kama unaishi kama ni mfu. Ni kwa nini? Ninaambiwa hapa ni kwa sababu umekuwa ukizungumzia vibaya watumishi wa Mungu. Umekaa katika hali, umekuwa mkaidi wewe. Nilisema mara nyingi, nasema kama uko kwenye kanisa na haupendi mchungaji, haupendi anavyohubiri, haupendi anavyofanya, nenda, acha kuzungumzia. Ukimzungumzia mchungaji hautokuwa katika watu wanyoofu, Bwana hatokupa siri zake. Kuna watu tena, juzi kuna mtu mmoja niliona ameingia katika hali ya kuchanganyikiwa, ni kama anataka kuchanganyikiwa, ni kama hali ya kuchanganyikiwa inaingia kwenye maisha yake. Kwa nini? Huyu mtu alikuwa anawazungumzia sana watumishi wa Mungu vibaya. Na shetani, kumbuka, malipo yake sio mazuri, atakutumia alafu mwisho wa siku atakudump, atakutumia, mwisho wa siku utaharibikiwa. Unawazungumzia vibaya watumishi wa Mungu, alafu unategemea Mungu akupe siri zake. Unategemea kweli Bwana akufunulie mabaya ambayo wanakutendea? Mithali 21 na mstari wa 14 anasema, kipawa cha siri hutuliza hasira na rushwa bindoni humliza ghadhabu kali.
Ukiwa na kipawa cha kuweka siri, hasira, kuna vitu vingi katika maisha hasira zimewajaa watu, destruction ni kwa sababu hawajakuwa na uwezo wa kutuliza siri. Bwana tusaidie sana. Nimesema sitaki kufanya video ndefu na almost nimepitiliza muda ambao nilitaraji kufanya, lakini nimesema jambo fulani naamini litakusaidia hapo. Kuna jambo fulani ambalo litakusaidia kuwa makini. Kaa karibu na Mungu vizuri. Kaa na Mungu vizuri, atakupa siri za adui. Kaa na Mungu vizuri, atakusaidia. Mambo yako yatafichwa, adui hatoyaona yale ambayo anataka kuyaona, hatoyaona kwenye maisha yako. Tutakuwa na maombi. Hii operation nimekwambia jiandae. Hatukuweza, niseme samahani kwa wale ambao mnafuatilia maombi ya live ambayo nafanya, tujaweza kufanya kwa sababu ya mixer. Mixer ilisumbua kidogo, kwa hiyo tunaifanyia kazi. Mambo yakishakaa vizuri nitakutangazia lini tutafanya ya maombi. Kuna watu mambo yenu yameharibika, kuna vitu vyenu vimeharibika. Ni kwa sababu kuna vitu mmeweka katika nyumba zenu vimeleta taarifa kwa adui. Kuna watu mmewaweka karibu mkajua ni marafiki, ni wana maombi, ni mwana maombi ile ananiombea, unampa taarifa zako, kumbe unapeleka kwa agent wa giza, anatumia hizo taarifa kushika maisha yako. Hii operation tutaifanya. Tutafanya operation hii kufuta taarifa zetu zote walizonazo. Hizo taarifa walizochukua kupitia kwa maagent wa giza waliofika kanisani. Shetani anajihudhurisha kwenye nyumba ya Mungu, usijidanganye ukasema wote wanaofika kanisani ni watakatifu wa Mungu. Kuna maagent wa giza wanaotumwa, wanakusubiria nje. Nje wanavua uchawi, wanabaki ndani. Wakitoka nje wanavaa uchawi wao, wanakuvaa pale. Kuwa makini nani unaongozana naye, nani unampa lifti. Wewe ukiweza kutoka kanisani kimbia, achana na story, achana na vigengegenge ndani ya makanisa. Umo umo hujui nani ni mwema, hujui nani ni yupi amekuja for nini. Nakushukuru sana kwa kufuatilia video hii, na moyoni mwangu ninasikia uwepo wa Mungu kwamba Bwana anakwenda kufuta taarifa zetu zote ambazo adui alizichukua, ambazo tulizitoa wenyewe. Tunakwenda kufuta hizo taarifa, tunaenda kuharibu antena zao, video zao, kamera zao walizoweka kwenye manyumba yetu. Wameweka vitu vyao. Kuna vitu viko nyumbani kwako hujui ni vya nani. Mimi unashangaa tu, huu mfuko una nguo nguo na hujui ni wa nani. Kumbe ni kamera ya shetani. My God, my God. Mungu akubariki sana. Thank you for watching. Asante sana ambao unafuatilia. Kwa mawasiliano zaidi namba 0712699762. Lakini penda kukualika wewe ambaye uko Dar es Salaam, ambaye uko hapa Dar es Salaam na karibu na miji ya karibu, tutakuwa na maombi powerful sana mwezi wa 11 kuanzia tarehe 29 mpaka tarehe 1. Ni maombi ya siku 3 mfungo. Tutakuwa na kambi ya maombi ya siku 3, maombi ya siku 3 kavu. Tunalia mbele za Bwana, tunamwambia Bwana taarifa zetu walizoziiba tunazifuta. Unamwambia Bwana arejeshe waliokuibia. Yatakuwa ni pale Tegeta. Nitaendelea kukutangazia, tutafanya maombi ya online ni sawa, lakini tutakuwa na maombi ya live na mtumishi wa Mungu Mchungaji Obedi, maombi ya siku 3 kavu. Tuko mbele za Bwana Ijumaa jioni, Jumamosi, Jumapili tunafungua wote pale kanisani na maombi yetu yanakuwa yameishia hapo. Tunafungua Jumapili asubuhi, tunaanza kufunga Ijumaa, Jumamosi, Jumapili asubuhi tunafungua, then tunaendelea na ibada kubwa sana ili kurejesha vitu ambavyo adui ameiba. Taarifa zetu alizochukua anazitumia against us, tunakwenda kurejesha. Tunamwambia Bwana, tupe neema ya upako ya kukucha wewe Bwana. Kuna sehemu hatujaenda vizuri, Bwana anatupa upako. Mungu akubariki sana and thank you very much for watching. Asante sana na kwaheri.